Manesi wa kule wazuri, manesi wa kule wanazalisha vizuri, usikii vizuri, anataka kuwa karibu na
Ni wazuri.
manesi wa Morogoro wazuri. Sasa mngejua wanashughulika, wanahudumia sana, wakahama mama yangu mgambo mzoefu.
Wazuri sana. Sana.
Haya mama, ulifanya vizuri kwenda Morogoro wewe.
Amina. Hata mimi nashukuru kwa kweli, ile safari sikuijutia hata kidogo.
Safari hii haikuijutia hata kidogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu nimejifungua salama, ila ni kwa imani ya madhabahu hii, kwa sababu nilikuwa najifungua kwa operation, ila kutokana na neno la mtu wa Mungu akasema kwamba sitojifungua kwa operation, nikaliweka kichwani na nikawa na imani kubwa kwamba sitojifungua kwa operation. Mpaka nyumbani nikawa napigiwa simu kwa Kigoma kwamba tukutumie dawa, utumie nini usijifungue kwa operation. Nikamwambia mimi hapana, msinipe, nitaona tu nitajifungua vizuri, kwa sababu nilipokuwa government nikaenda leba, akaja nesi sasa akaniambia, mbona hujasema kwamba unajifungua kwa operation? Tumeona hapa kwenye kadi imeandikwa. Nikasema ndio, nilijifungua, ila kwa sasa nitajifungua vizuri. Kwa nini unasema hivyo? Nikasema nina imani tu, mtu wa Mungu alisema hivyo kwamba hatutojifungua kwa operation. Wakaniuliza unahudumu sehemu gani? Nikamwambia mahali hapa. Wakasema hapana, sisi tutawekwa kwenye hatari tutakapokusikiliza wewe. Nikasema naomba na mimi nisikilize, siwezi nikakubali mnavyosema. Wakaleta vile vifaa vyao vyote hapo vya kufanyia operation, ila mimi nikakataa. Nilipokataa, Mungu akanisaidia hapo hapo mbele yao, bado wanabishana kunifanyia operation, nikawa nimejifungua vizuri. Namtukuza sana Bwana Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kiume anaitwa Baraka.
Amina. Wapi?
Hapa hapa Kahama.
Aha. Baba yake yuko wapi?
Baba yake yuko kazini.
Anafanyaga mpaka na Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Jackson, naishi mtaa wa Marunga, TRA ya zamani. Niko hapa kushuhudia mambo makuu Mungu aliyonitendea tangu nimefika katika madhabahu hii. Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na presha kwa muda wa miaka kama mitatu. Toka 2020 nilikuwa nafanya kazi kule Singida. Siku moja nikiwa nimepumzika muda wa mchana, nikahisi kama kuna mtu kaniamsha kwa kunipiga piga hivi. Niliposhtuka sikuona mtu, lakini mapigo yangu ya moyo yakawa yanaenda kasi. Toka siku hiyo nikawa na tatizo la kusumbuliwa na mapigo ya moyo kwenda kasi sana. Nikaenda hospitali nikapimwa, nikaambiwa presha iko juu sana. Nilitumia dawa, Asubuhi hiyo nikawa nasikia mapigo ya moyo yamerudi katika hali yake ya kawaida, kitu ambacho si cha kawaida. Nikasema ngoja nipike chai ninywe, maanake nilikuwa nikinywa chai yanazidi. Nikapika chai nikanywa, bado siyasikii, yako kawaida. Basi nikasema ngoja hebu nirukeruke humu ndani, ili mradi tu nichoke, ili nisikie kama mapigo ya moyo yatarudi kama yalivyokuwa yakinisumbua, lakini hayakurudia tena, nikawa nimepona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Erasto. Napenda kumshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 11 nilifanya mtihani wangu wa kuhitimu kidato cha nne, matokeo yametoka, nikafurahi, nimepata division 2.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Ninawabariki kwa sababu mmembariki Mungu siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema na kuzidi. Ninawashukuru kanisa kwa ajili ya kumpongeza mtu wa Mungu. Tumeungana pamoja na jambo hili, hakuna aliyekuwa anajua litakuwa la namna gani, na ni mara ya kwanza, lakini tumeona Mungu ametenda kwa viwango vikubwa sana. Mungu ametukuzwa kwa viwango vikubwa sana. Niwashukuru kamati, kazi yenu ni njema. Mungu awabariki sana kamati. Niwashukuru wamama wote mliosapoti sherehe ya Ijumaa. Wamama, Mungu awabariki sana. Na wamama wa kanisa hili tumejitambua, tumejielewa, tumemjua Mungu. Kilichobaki kwa wamama niwaambie kitu kimoja, kilichobaki ni kunenepa tu. Wamama tunenepe, maana kila sehemu tuko vizuri. Kilichobaki ni kunenepa eti wamama. Mungu awabariki Praise, kazi yenu ni njema. Mungu awabariki watu wote mliojitoa. Niwaombe kanisa tuwe na upendo, tupendane. Tukipendana tuthaminiane, tuwe na umoja, tutafanya mambo makubwa sana. Mtu wa Mungu ametangulia kusema kwamba anaona nuru kubwa mbele yetu, na mimi ninasema ninaona nuru kubwa mbele ya kanisa. Mungu awabariki kwa umoja wenu. Viwango tunavyoelekea ni viwango vikubwa, viwango vya juu. Kamati, ninashindwa hata namna ya kusema juu ya kamati. Niwakaribisheni watu wote kwenye kamati. Kamati wanajitoa sana, na kazi iliyofanyika siku ya Ijumaa, ninajua kamati kuna mambo mengi mmejifunza kwamba kazi yenu ni njema. Niwaombe tuendelee kuwa na umoja, lakini siku ya Jumamosi tena tunayo kazi mahali hapa, kutakuwa na harusi ya kijana wetu Michael Mwangolombe. Niwaombe kanisa tushiriki pamoja, tumtumikie Mungu kwa pamoja, kwa umoja. Mbarikiwe na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Nawapenda. Mungu anatupenda zaidi. Nanijua. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha hapa nyuma karibuni nimeondoka kwenda Mwanza kikazi. Nilipofika huko Mwanza, Bwana mtumishi wa Mungu alikuwa na sali naye. Tulikuwa na maombi ya usiku, tulikuwa tunakesha. Namshukuru sana Mungu kwa kujua mwene sio babangu wa kiroho. Katika maombi ambayo tulikuwa tunafanya usiku, tulikuwa tunamshana, tunafanya, tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Waliopevuka kiroho wanajua nini maana ya Ukristo. Vita vyetu sisi ni vya kiroho, sio kimwili. Nilikuwa namshuhudia mtu wa Mungu nikiwa naye kwenye nyumba Kuna mtu wa Mungu nilimwachia nikiwa Mwanza, pale pale ndoto ilikata. Namshukuru sana Mungu kumfahamu babangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Mungu sijamjulia hapa. Mimi nilikuwa nimeibiwa kiakili, nilikuwa mtu wa dunia, nilikuwa naimba zile nyimbo za dunia, zile yoyo sema Bongo Flava zile. Nilikuwa nasoma shule form 2, ile roho ilinikamata mpaka nikaacha shule, nikakimbia Dar es Salaam, nikatoboa kimziki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Nilipofika Dar es Salaam, bahati nzuri, mimi siwezi kusema mbaya, bahati nzuri kuna mtu ambaye nilikuwa naye, kumbe alikuwa mhalifu. Niliweza kukamatwa pamoja naye nikapelekwa gerezani. Nilipopelekwa gerezani, huku nilikotoka nyumbani hakuna hata namba ya ndugu. Nililia, lakini sikumaliza tatizo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikakumbuka rafiki yangu ni nani? Ni Yesu. Nikaanza kumlilia Yesu, nikaanza kuomba. Unajua Mungu kutoka wapi? Mungu ajabu kweli. Kama nitakiwa kuwa gerezani, nikaanza kuuliza makanisa, viongozi wa makanisa kule gerezani. Nilipofika nilipokea vizuri, tukaanza kusali, wakanipa uongozi, nikawa mtumishi, nikawa nahubiri neno la Mungu, nahubiri neno la Mungu kwamba siku kwamba kesi ikiisha nitoke. Mungu ajabu, naweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kazuia kwenda mahakamani, kazuia kwenda mahakamani, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu wapi? Kwenye kamera za video umezijua? Mheshimiwa, unaona kwenye kamera za video tu, umuone live. Lakini namshukuru Mungu, nimeingia 2019 kutoka 2020, nimeweza mwaka huu mmoja. Kesi ilipoisha nikatoka kwa kufika hapa Kahama. Na nimefika hapa Kahama, nimezidi kumwona Mungu, maajabu ya Mungu. Mungu alivyo ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nawaambieni kuwa kwamba vitu vyote ni vya Mungu. Hata wachawi Mungu ameviruhusu vyote ili ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mchawi kwa Mungu huyo hapa, amjaribu ili akutane na Mungu ambaye ni mkuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na yaongea haya yamenitokea na yaona katika ulimwengu wa roho, katika vita vya kiroho. Mungu wetu ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkawachukia kwa mataifa wachawi, eti wao sio Wakristo, nyie ni Wakristo. Hamna. Wale wote ni kitu hiki kimoja. Ndio maana Mungu anasema sisi tuna nguvu, sisi tunatisha vyote. Kwa hiyo sisi natakiwa tusimame ili wale wamjue Mungu wa kweli aliyetufanya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana na Mungu azidi kutuongezea na tuongezee milele na milele.
Amina.
Sana. Kwa jina naitwa Cyprian Thomas. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye anaweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kubadilisha. Nakumbuka kipindi nakuja kuokoka hapa, nilipataga ajali ambayo nikijiangalia kwenye kioo kama vile ninalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikijiangalia kwenye kioo kama vile ninalia. Lakini nilipokuja hapa, Yesu alibadilisha sura yangu ikazidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Alinirejeshea sura yangu. Nakumbuka pia ilikuwa mwezi wa 6 mwaka jana, hapa ilikuwepo maombi ya kurudisha adui nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maadui ni akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Usipoangalia vizuri akili yako inaweza kuwa adui. Nilikuwa nikiongozwa kwa akili zangu, kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona kila ninachokifanya ni sahihi, kumbe sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nilikuwa nakuja kushuhudia hapa, mimi naona ninachokishuhudia ni sahihi, Sijui kama ninaongozwa na akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliposoma Biblia na kuendelea kujifunza mafundisho ya hapa kupitia mtu wa Mungu, hatimaye nimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilishuhudia hapa nikasema wamama wamezidi kuvalia nguo za mpasuo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mko mnasahau, ila mimi ushuhuda wote ninaoshuhudia hapa naukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, amenirejeshea sura, amenirejeshea akili katika huu mwezi wa kuenenda wa uzima. Mungu ni mwema. Nimetafuta pesa kutumia nguvu, lakini haikuwezekana. Hadi mtu wa Mungu nilimtumia SMS, nikamwambia mtu wa Mungu, kuna kitu nakitaka, lakini nimetafuta pesa nini nazidi kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia hivi, mtu wa Mungu, kweli mimi nataka kuoa, lakini kila ninachozidi kutafuta pesa ili niweze kufanya hayo nayoyahitaji, ndivyo ninachozidi kupata, ndivyo ninachozidi kukosa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikujua kwamba mimi ndio najiongoza mimi kama mimi, nilikuwa natafuta pesa, bali simtafuti mwenye pesa. Kwa hiyo zile pesa zilikuwa zinanikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio nikagundua kumbe ukiwa na harakati nyingi sana huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu ni mwema. Kama na kusudi lako uje utajirike, kama na kusudi lako uje uwe mhubiri mkubwa, kama na kusudi lako uje uwe mtu fulani wa thamani kwenye maisha ya watu wengine, anaweza kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, ni mwaminifu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tunasema vitu fulani kwa kutazama kwa macho ya nyama, kumbe hatujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa nikizungumzia juu ya wamama kwamba wameharibika, sikujua ni nini nazungumzia, niliona tu ninaongea ongea. Bwana Yesu asifiwe.
Si hujawahi kuoa?
Kumbe ni misingi ya wanaume iliyoharibika, ndio maana wamama wafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukizidi kukaa katika mafundisho tutafunguka, tutaelewa, kwa maana mwanamke ni mwanamke, si mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuoi vimini, tunaoa wanawake. Ukivaa kimini kama nimekupenda fresh, si kweli? Lakini tusizidi kuhukumiana. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaume wenye maneno mengi wanachelewa kuoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kuja kutambua, tutazidi kujipanga mpaka tutapangika. Lakini tukimwamini Mungu na kumuelewa juu ya kusudi lake alilolikusudia juu yetu,